Subiri kwanza, sasa umepigwa na nini? Eh? Nani amekupiga? Humu ndani
Mimi hata sijui, yani nimekuta tu napigwa mimi hapa.
Wewe, humu ndani sisi tunaishi wawili akiongezeka na yule mgonjwa. Kwanza mgonjwa kwa.
Nielewa mwenzio, yani
Kwanza mgonjwa kwa.
Alikuwa hapa, mimi hata sijui alikuwa.
Sasa hapa si naona tu kuna mkeka hapa. Eh? Mgonjwa kwa wapi?
Ameenda wapi Mungu wangu? Mimi sijui, nimemwacha hapa nikakimbilia ndani, nilivyoona pepo zinaendelea kuni, yani nimekuta napigwa kaka, nikakimbilia ndani ndio nashangaa mimi hapa.
Ah, wewe. Ah. Yaani mgonjwa sio. Yule ni mgeni maeneo haya. Sasa atakuwa ameenda wapi? Eh?
Sijui kaka, mimi sielewi yani hapa mimi.
Anakuwa ameenda Ah, wewe dada wewe utakuwa umeanza kuchanganyikiwa wewe.
Yaani kaka nimepigwa kweli kaka. Live nimepigwa.
Ah, umepigwa wapi bwana mtoka huko?
Wewe kaka, mimi unielewi kaka, mimi nimepigwa kaka. Ai, hapana jamani.
Doli, doli, doli.
Mko wapi?
Tunakusikia, tunakusikia.
Mmenituma duniani lakini sielewi mmenituma kwa kazi gani? Mi nashindwa. Mko wapi? Mniambie mmenitumia nini huku duniani?
Kazi yako ni moja, inatakiwa upate mwanaume ambaye hajalala na mwanamke toka azaliwe.
Sawa, niambie mmenitumia nini huku duniani?
Mwanaume aliyekusaidia duniani, doli, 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 ndiye chaguo lako, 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 aliyekusaidia duniani, duniani, doli, doli. Tunamhitaji, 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 doli, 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 doli.
Lakini mimi nashindwa, siwezi mimi kukaa na binadamu, nashindwa. Nifanye nini?
Unaweza, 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 doli, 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 doli. Ndio maana tukakutuma, ndio maana tukakutuma, doli, doli, doli.
Sawa.
Doli, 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 doli. Kila la heri, kila la heri, doli.
Hapa naonyesha kwa shida hapa. Hapa ishakuwa shida. Ngoja tu nimtafute bwana mikate hapa. Jaribu kumtafuta mtoto wa watu maki. Ni tatizo hilo. Mikate. Mikate uko wapi sasa hivi? Sasa mikate, fanya hivi sawa, fanya kitu kimoja. Kama utakuwa na nafasi, naomba uje hapa nyumbani mara moja. Maana kuna binti moja hivi jana, wakati naenda kwenye mihangaiko yangu nilimwokota njiani, na kwa mazingira yale alikuwa anaonyesha kabisa kwamba ni mgeni wa maeneo haya, kwa sababu hata sura yake ni mgeni hapa mtaani. Kwa hiyo mimi nikawa nimekuja naye hapa nyumbani. Sasa leo nashangaa nimeenda kazini, narudi simkuti, na huku ni mgeni. Kwa hiyo naomba ufanye chapu, yani uje haraka pia tutafanyaje? Haya, sawa sawa. Mimi utanikuta hapa nyumbani hapa. Sawa. Abacha aje, tunafanyaje tu hapa? Ehe. Ah, Mikate.
Bwana je.
Ehe.
Mambo vipi?
Shwari bwana, vipi?
Shwari.
Zatoka jana bwana.
Ah, fresh. Unasema ulimtoa wapi?
Ah, mimi wakati naenda mihangaiko mihangaiko huko nikamkuta amedondoka kwenye migomba huko.
Yaani maamuzi uliyochukua kwamba moja kwa moja unamtoa kule unamweka nyumbani. Hilo ni swala moja gumu sana JR. Yaani umefanya kosa kubwa kubwa kubwa. Hasa wewe kwa mawazo yako labda ulivyoniita nikaja hapa. Ulikuwa unadhani nitakushauri nini?
Binadamu wangu ndo inaweza kawa labda yani nikawa sababu mimi.
Sawa. Hapa umejaribu kuzunguka zunguka maeneo ya mazingira hapa nyumbani hapa?
Ah, nimejaribu kuzunguka zunguka hii nyumba yote hii nimeizunguka zunguka, lakini sijaona mtu yoyote.
Kwa majirani huko? Sasa fanya hivi. Usijue kumwambia mtu yoyote kwamba au muulizie kwamba ai tumemwona mdada yuko hivi na hivi. Ah, Usije ukauliza sehemu yoyote, bora tukae tutulie, unielekeze yukoje, amevaaje, tunaanza kumtafuta sisi wenyewe kimya kimya. Ukiwaambia watu, ndugu yangu, ila acha tukamtafute. Tukamtafute.
Sawa.
Kwa sababu ni mtoto wa watu, isitoshe afu ni mwanamke. Kwa hiyo hatuwezi tukajua nini kinampata huko mbele. Anyway, tumtafute, tumpate. Kama utaendelea kuishi naye, basi utoe taarifa kwa mwenyekiti serikalini. Kama basi utachukua hatua ya kusema sijui mpeleke kwao hivyo.
Sasa kwao kwenyewe kipindi mwenyewe yule aongei, yani toka jana nilivyomuokota mpaka sasa, yani mpaka dakika hii narudi nyumbani, amepotea katika mazingira ya kutatanisha, yani hajaongea neno lolote toka nilipomfikisha hapa nyumbani.
Sasa sikia.
Yani aseme anaitwa nani, aseme ametokea wapi, aseme ni wapi. Na ni kweli nikijaribu kutathmini mabinti binti hapa mtaani hapa, yani yeye naona kabisa ni sura ngeni kabisa. Yani ni sura ngeni kabisa.
Anyway, tusiendelee kupoteza muda zaidi.
Sawa.
Mwasema chelewa chelewa utakuta mwana sio wako.
Kweli kweli.
Acha tuwai tumpate mwana awe wetu. Unaonaje?
Hapo sawa.
Hilo neno.
Hilo ndo la msingi.
Ah!
Wewe mtafute bwana.
Mti wako na maua mazuri ndugu yangu.
Acha bwana. Hebu kwanza maua tena nao kwanza.
Eti?
Eh.
Acha bwana tu.
Yaani mimi hapa kichwa kishavu.
Acha fuko wewe, acha hapo bwana. Ah, twende twende.
Ah. I say. Mwenyewe tunamtafuta yule pale. Yule pale mkate.
Fly hiyo.
Yaani mbona unapomuona pale haongei chochote, hajibu chochote, wala nini. Kama waamini.
Dada, sasa hivi. Sasa hivi dada.
Yaani hivi hivi.
Ili tatizo.
Toka jana, yaani toka jana nilivyo. Twende bwana. Twende bwana tukakae hapa labda tuongee. Sasa hapa nataka uniambie kitu kimoja tu. Nataka uniambie unaitwa nani na umetokea wapi. Basi.
Naitwa Dory.
Eh? Kumbe unaongea?